Tayari kwa safari ya kwenda Masri
Unajua
kupambana na Masri.
tunakwenda katika safari yetu, malengo makubwa ni ushindi. Unajua tukisema Simba nguvu moja, basi ilipo Simba lazima tuwepo. Ndio maana leo unaona ndugu yangu Kinyago yupo, Mnandi yupo, kaacha usingizi wake. Kasema haiwezekani, hawa ndugu zangu wamejitoa kwa hali na mali, wanakwenda, lazima tuwe nao, tuwasindikize. Na hii kuwasindikiza, ipo siku na wao watakwenda. Kwa sababu sio kwamba wao wanaona haiwezekani, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sisi tulivyokuwa tumeanza chini kabisa, lakini na kina Mnandi nao unawaona sasa hivi wanakuja. Kwa hiyo ni jambo zuri, jambo la kushukuru, na wao wametuhakikisha kwamba twende huko tupate pointi 3, alhamdulillah.
Unadhani itakuwa ni mechi aina gani na una matumaini gani dhidi ya Simba?
Mechi Simba siku zote tunasema hata mechi za nyumbani hachezagi mechi rahisi. Mechi tunaenda kucheza ngumu, lakini kwa ukubwa wa Simba sasa hivi tumesajili vijana wenye uwezo mkubwa, lakini vijana wadogo bado wana kasi. Tuna hakika tunaenda kufanya vizuri kuliko tulivyokuwa tunafanya nyuma. Sasa hivi sasa tunakwenda kuvuka kule ambavyo tunatakiwa kuvuka na kuhakikisha kwamba lile kombe tunakuja kumkabidhi Mama Samia hapa. Tutakuwa watu wa kwanza kuleta kombe hapa, kwa sababu kitu chochote kizuri hufanywa na Simba. Ndio maana unaona hata hivi, unaona leo tuko Terminal 3. Tunaondoka huko. Kuna nani Kidulanzi mmoja, mumfikishie maneno. Kamwambieni yule Kidulanzi tuko Terminal 3 leo. Yeye anayosema kaenda siku moja Mwanza anatukana watu. Mimi nishaenda Mbeya, wapi wapi, Kigoma, kote huko nilikuwa naenda na mwewe, sio uso wa kima. Kwa hiyo yeye alivyolipiwa mara moja kwenda huko, basi kaleta maneno machafu.
Kidulanzi ni nani Mzaramo? Kidulanzi ni nani?
Anajulikana, hawezi kunani ukaniuliza mimi. Kidulanzi mnamjua. Kwa hiyo kamwambieni Kidulanzi kwamba MZARAMO sasa yuko kwenye Terminal 3.
Mzaramo mwenye nongo zake.
Hapa yeye kufika Nongwa, kwa sababu sijui nani anaweza kumsafirisha, lakini MZARAMO leo nasafiri kwa nguvu yangu na support ya wadau wangu.
Mbona wewe umesafiri?
Umeona, nimehakikisha kwamba kwenye Simba yangu basi ninasafiri. Kwa hiyo la kumshukuru Mungu.
Hakuna nguvu za mtu aliye nyuma yako kukusafirisha kupeleka Misri.
Hapana, nguvu zangu zimetumika, nguvu za wadau wangu, wako wadau wangu pia nazo kidogo zimetumika kuhakikisha kuna kwenda. Sio kwamba mimi nabebwa kama mzigo alafu mimi kwenye mambo ya mwewe sio hii mara moja tunakwenda. Na nguvu kubwa katika wadau wangu. Ukiwa Simba, ukiwa unafanya vizuri basi utapendwa na kila mtu. Kwa hiyo hilo mimi kwangu halina shaka.
Nongwa sasa zinakwenda Misri. Naambie maandalizi yako, lakini maandalizi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kukabiliana na Al Masry katika ardhi ya ugenini.
Kikosi chetu sisi tunakiamini, na siku zote hata tukifanya rotation ndogo tu unaona yule aliyopata nafasi anaenda kukava vizuri kabisa. Kwa hiyo na hakika kwamba hata yule aliyokosa atakayewekwa atafanya vizuri. Na Simba hii sio Simba hiyo ya enzi hiyo. Ukiingia sehemu sijui tano ngapi huko tulishavuka enzi, tunajifunza. Wakati tunajifunza mara kwa mara, lakini sasa hivi sisi wakati tunafungwa tano ngapi, hao wenzetu walikuwa wanatucheka. Sasa unakaa sasa hivi unajiona sisi tuliingia watu wanne, timu nne ziliingia, kabaki Simba anaendelea kugeni ile nani ile ile kama kawaida, tuko robo finali, tuko ile.
Kuwakilisha.
Wale waliokuwa wanasema kwamba oh sijui robo mwaka robo, sasa hivi sasa unawaona tena wapo kule, wametoka pale pale kwenye mchezo wa upatu. Kwenye upatu pale pale, kijumbe sijui nini nini, hakwenda hata uko robo. Kwa hiyo ina maana ni hizi sio level zao, level ya Simba. Lakini Simba sasa tutaanza kufanya vizuri ili na wao wafanye. Wakati Simba sasa anaenda Misri, wao wako huko wanashindana kuonga hela wapate matokeo.
Mnakuwa mna maneno mengi sana kabla ya dakika 90. Kama mnavyozungumza hii mnavuka kweli?
Kuvuka ni wajibu wetu. Alafu sisi kauli tukitoa uwaga inatekelezwa. Tukitoa kauli tunatekelezwa. Na hii tumepania na tunahitaji faraja, tunahitaji furaha. Wana Simba lazima tutavuka. Kwa hiyo wale ambao wanasema sijui tutawakomoa, ndio maana unaona wenzetu kwa kuwa wako ni watu wa hovyo, wakikaa wanatolewa na MC Alger, wanasema Mnandi sijui Kaloga, sijui Kinyago Kaloga, MZARAMO Kaloga, lakini sio huko hatupo. Yaani wakitolewa hao wanasema Simba wameroga. Sasa utofauti wa mashabiki wao na sisi uko hivyo.
Wao wanathamini sana uchawi kuliko kitu chochote, ndio maana hawaendi. Tutabaki peke yetu kwenye taifa hili. Naamini Azam atakuja, atajifunza kidogo, kama hata ile basi atakuwa anatufuata. Lakini hao wengine wanaojifanya wanajua alafu hawajui wataendelea kwa vile vile. MZARAMO anasema kobui na umoto midevu yokwaka, wanapuruza moto huku ndevu zao zinaungua.
Kwenye nafasi hiyo ambayo mmebaki peke yenu, unaliona kombe la Afrika kuletwa hapa na Simba Sports na si timu nyingineyo?
Hiyo ni wajibu, na sisi wote unawaona, sisi unaotuona tunatumia nguvu kwenda huko, tuna matarajio hayo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tukashangilie kwa wingi, hata tukiwa 15 kuna wanasimba wako kule, tutaongezeka, lakini tuna hakika tunataka tukafanye la mwanzo, haijawahi kutokea. Waarabu hata wawe 40,000, sie tunatakiwa hata tukiwa 50 tutawazidi kwenye kushangilia litakalotokea huko.
Bana, muda unazidi kukutupa mkono. Neno lako sasa kwa mashabiki unaowaacha huku Tanzania, idadi yao ni kubwa zaidi ya nyie ambao mmekwenda huko Misri.
Niwaambie tu dua ndo kila kitu, dua ndo kila kitu, lakini tukija tarehe 9 kwa Mkapa basi wasifanye mzaa. Naamini watu wote sisi wana Simba tutawahamasisha wana Simba wenzetu kuwatendea viongozi mambo wanayoyafanya. Wametusajilia vizuri, unaona timu inaenda vizuri, basi tutajazana pale Lupaso. Unaona timu sasa hivi ina kila watu, kila watu, hata ukiangalia unamuona mzee Azim Dewji alikuwa hayupo, lakini sasa hivi unamuona na yeye yupo katika mechi zile, unamuona yupo anaenda kuhamasika.
Amerejea
Ina maana ndani ya mapenzi yake anafurahi. Umemuona kaenda Angola, kaenda wapi kule, na kila anapokwenda maskini ya Mungu ushindi tunapata.
Tunisia, Tabora,
Kaenda Tabora, Dodoma, kote alipokwenda na nani. Kwa hiyo ina maana inaongeza, ina maana chachu hata wachezaji wenyewe wakiona mzee huyu amekuja, mzee anataka tumpe kitu, na wanamfahamu alifanya makubwa kwenye Simba enzi hizo.
kumbe inaongeza kitu. Mzee yuko pale.
Kwa hiyo ina maana wanafanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru kwanza kwenye kujitoa kote na nini, lakini niwaambie tu mashabiki, kila inapocheza Simba basi tujitahidi tujikune pale tunapopaweza ili tuweze kushirikiana na wachezaji wetu wafanye vizuri.
Wewe unakwenda kutazama mchezo, lakini unakutana na Al Masry, moja ya timu ambazo ni kubwa nchini Misri. Unaonaje hii mechi itakuwa ya aina gani?
Hii mechi itakuwa tough. Mechi ya Al Masry sio timu ya kubeza, ni timu nzuri, lakini mimi kwa kikosi nilichokuwa nacho kinanipa faraja na nia njema. Kwanza nimefarijika sana kusikia Papin Musa Kamara anaendelea vizuri. Maki football unaangalia inaanzia wapi, na Simba Sports kama Europe tunaanzia nyuma football yetu, na Kamara ndo anaanzia nyuma, na mara nyingi sana huwa save zile zinakuwa za kutosheleza nyingi sana. Hata wale mabeki wetu wote wakishamuona Kamara pale anakuwa kidogo anaona nafuu. Shavu la kulia kama kawaida Baba Esther, kushoto huku Baba Malaika Shabalala, afu beki 4 na center half pale ndo mwalimu atangalia aiza Chamona nani na Ladha Kiamza, ndio hivyo vitu tunavyotarajia pale katikati. Sasa ndo wakili msomi sasa pale, na imani kabisa atacheza Yusuf Kagoma, ambaye Yusuf mwenyewe ndo naifuata mimi kuangalia Misri kule yale aliyofanya Misri na Bi Yusuf. Yusuf Kagoma hiyo namba dimba la kati ule tumbo ule mpana, yeye sasa ndo anakuwa anaurekebisha. Huku saba ndo Bitu Bomba Kibu Dennis, hiyo na imani kwa kikosi ambacho mwalimu atakacho tupangia. Afu namba 8 pale ndo sina wasiwasi na imani kabisa ule Terminal 3 tulimchukulia hapa Fabrice Luamba Ngoma, na imani ataipiga namba 8 yake vizuri. Afu hapa kwenye namba 9 sasa hapa kama mimi yani unajua kule mimi nataka matokeo bwana, nisiwe mnafiki wala nini. Mimi kule bwana nataka Mukwala ndo aanze, awakimbize mambo yaishe mapema. Na nikija nikiangalia namba 10 yangu kuna Jean Charles Ahoua, 11 huko Drr Mashine Rimu Panzu, mtu ya watu. Kwa kama mimi ni ndio, yani na enjoy kaka, si masiala, na enjoy, nafarijika na furahi. Na kama unavyoona usiku mkubwa huu, na kwenda zangu Masri, kwenda Masri si masiala bro.
Pasi Milioni, kwa nini Mukwala na sio Ateba?
Kila mechi kwa mfano kama mimi kule nataka tupate magoli ya mapema. Afu nikishapata mapema magoli ya mapema sasa pale ndo Mukwala pumzika, uje tuangoje wapi? Lupaso, Dar es Salaam, Tanzania, kwa mama yetu Samia Hassan Suluhu. Hapo sasa ndo tamuongeza Ron Ateba Messi mwenye majina kama mawili ya wachezaji wale wanaojulikana, kuna Messi na Cristiano Ronaldo. Yani ndio sasa yeye anakuja, unajua yule ana ile kitu na vitu vile ball food, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, kama unavyomjua jinsi alivyo Ron Ateba Mbida. Kwa kama mimi ndio hivyo, ndio maana nataka ianze kama hivyo. Yani unajua mchuzi wa mbwa huo unanyukwa wa moto wa moto.
Kakaangu, kama ulikuwa ulijui namna hiyo. Yaani slogan yangu ubaya ubwela nataka ikae pale pale. Niendelee kufurahi ndugu yako.
Pasi milioni unaondoka, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ameshusha ujumbe mzito akionyesha ana imani na timu, lakini pia anaonyesha kwamba bado kuna nafasi ya kufanya makubwa zaidi na anatarajia kwenye timu hii. Inaamsha hali kiasi gani kwa wachezaji?
Anamshukuru kwanza usajili aliotufanyia. Miaka yote kidogo alikuwa anatuletea ubabaifu, lakini mwaka huu bro amefanya usajili wa maana. Usajili wa maana, usajili wa kishindo, usajili wenyewe ambao watu wanaotaka. Na ndio maana usajili huu umekuja kusababisha kuna baadhi za timu zinazuia hata ile mazoezi ya mwisho siku ya pili watu wacheze mechi, ili mradi tu walete vurugu mechi, wakijua kabisa kwamba usajili huu aliofanya Mo trip hii si wa mchezo mchezo. Kwa hiyo kama mimi Mo nipo naye namsupport, napongeza sana tajiri kijana, na nimeona jana si juzi kwenye nafasi kazi zile za matajiri wale wenyewe, yuko kwenye nafasi kwenye 10, 12 kitu kama hivi. Naendelea kufarijika na naendelea kufariji. Na unapokuwa na tajiri mwenye timu yake, uzuri wa Mo ni tajiri kwanza ambaye naye ni Simba damu, sio kwamba kaja kachoveka, hapana. Kwamba katoka huko labda kuwe na watu wanauliza hivi, hapana. Yeye kama Mo ni Simba mwenyewe. Ana mahaba ya Simba Sports. Kwa mfano kama mimi sasa niwe na mahela unategemea nitaleta. Kama mimi nikiwa na mahela naleta hiyo yote mpaka saka lile la Arsenal nalileta vile vile Simba Sports. Unafahamu siala ni kakangu.
Asante sana kaka, kila la heri.
Pamoja pamoja. Tusidharau bajaji, ndege haitufikishi nyumbani.
Labda ndani ya kikosi cha Simba kipi kinaenda, unadhani kitakuwa na sura aina gani katika kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwenye mchezo huo ugenini kabla ya kumalizia Lupaso?
Yes, kwa hilo hapo naweza nikaona jambo ambalo ninaona Simba wanaenda kufanya vizuri kutokana na hichi kikosi, kwa sababu wote kwanza wana njaa ya mafanikio. Alafu pili wanataka kujenga, kuweka legacy kwamba hapa tumeweka legacy ya kitu fulani. Manake kama unavyojua kule Misri tumeshawahi kucheza na tukamtoa Zamalek. Kwa hiyo sio Simba sio wageni sana kwenye masuala ya huko ukanda wa UNAF. Lakini kitu ambacho naona ni mwendelezo mzuri kwa timu sana, nimeona asilimia wachezaji wote bado wana njaa ya mafanikio. Yaani hamna yule mchezaji ambao unasema tayari umri umesha kwenda au unaweza kusema tayari huyu kaishapata kila kitu atakuofa nini. Lakini kila mmoja unakuta ana njaa ya mafanikio. Kwa hiyo ukiangalia tu katika timu unaona tu ni mchezaji mmoja au wawili ndio unaweza kuona wamepata mafanikio sana kuliko wengine. Kama Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji mkongwe, kapita vilabu vingi, AS Vita Club, kacheza Raja Casablanca, kacheza Al Hilal Omdurman, kacheza, yani unaona, kwa hiyo ni, lakini asilimia kubwa sura zote zinakuwa ni kama mpya mpya ndugu yangu. Kwa hiyo naweza nikaona hii hawa, hii ni yule unasema hii tunavuka, basi hii tunavuka ndugu yangu.